Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Ule wakati uliokuwa unasubiria kwa hamu sasa umetimu, na ni wakati wa kipindi Aushi, kipindi cha Zumari, ambapo kwa leo Zumari la pulizwa Mikocheni hapa Dar es Salaam, ambapo hapa tunakutana na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM NEC tangu mwaka 1987 hadi sasa. Hayo pamoja na mengine mengi kuhusu nafasi zake hizo. Ungana nami sasa Jafari Mponda katika kipindi hiki cha Zumari tangu mwanzo mpaka mwisho.
Na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Barabara mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yule ambaye ametuleta hapa Mikocheni Dar es Salaam akiwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM NEC tangu mwaka 1987 na akahudumu katika nafasi za ukuu wa wilaya katika wilaya tatu hapa nchini na akahudumu kama mkuu wa mkoa katika ule mkoa wa Katavi.
Salamu
Si mwingine bali ni Dr. Ibrahimu Msengi. Dr. Ibrahimu Msengi, furaha kubwa sana kukutana nawe leo.
Karibu sana, karibu.
Ndiyo, habari za Mikocheni hapa.
Kocheni kwema, kwa sasa joto.
Ndiyo, sasa joto naliona, tuko nje hapa lakini tunasikia ladha ya joto.
Ina miti kidogo inatusaidia.
Ni kweli, hongereni sana. Mpo karibu na bahari hapa, kwa hiyo lile fukuto la joto linatoka baharini pia.
Ndio, ndio.
Hongera sana. Kwa wakati huu kwa uchache tu tumetoka kumstiri aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa. Kwa uchache itakuwa ni vizuri, bado tunamkumbuka, tukasikia machache kutoka kwake, kutoka kwako kumuhusu. Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Swala zito, lakini Edward Lowassa ni kiongozi. Edward Lowassa ni kiongozi aliyepata fursa ya kuhudumu kama kiongozi kuanzia ngazi ya chini kabisa, mara baada ya kutoka chuo, kwa maana ya chuo kikuu, moja kwa moja aliingia Chama cha Mapinduzi. Na wakati ule unakumbuka, tulikuwa Chama cha Mapinduzi mfumo wake ulikuwa na idara mbalimbali.
Ndio.
Na wenzake wachache naye walipata fursa hiyo ya kuwa makatibu chini ya wakuu wa idara. Nadhani alikuwa chini ya Mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Lakini walivyotoka tu chuo kikuu waliingia pale mmoja wa vijana, hawakuishia tu moja kwa moja kufanya kazi. Walipata mafunzo ya aina yake mbalimbali, ikiwemo pamoja na kupelekwa jeshini. Walikwenda jeshini, wakahudumu jeshi, wakahitimu, wakarudi tena kuendelea na kazi za chama kama watendaji katika idara mbalimbali. Na walipata na vyeo vya kijeshi. Na yeye marehemu alikuwa captain kama sikosei, na hata vitani Uganda alikwenda. Sasa nikirudi sasa kwenye shughuli zenyewe za chama, muda wote amefanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi, toka hiyo ngazi ya kuwa katibu chini ya wakuu wa idara, lakini akaendelea kupanda moja kwa moja kwa sababu fursa ile aliitumia vizuri, na akaonekana kwamba ni kijana jasiri anayeweza kufanya kazi, kazi anazotumwa anazifanya kikamilifu, na kazi anazobuni mwenyewe nazo zinaonyesha matunda. Kwa hiyo wakubwa nao wakamwona mwanga. Hatimaye akaingia kwenye shughuli za uongozi, akaingia kwenye ubunge, baadaye akawa waziri katika wizara mbalimbali, na zimetajwa nyingi, hasa wizara ya maji na ardhi, na kubwa ni hilo alioitendea haki sana wizara ya maji kwa kuhakikisha ule mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria unasambaa katika mikoa mbalimbali, na sasa hivi unaendelea kusambaa. Mtakumbuka tu kulikuwa na vikwazo vilivyowekwa na wakoloni kwamba maji ya Ziwa Victoria yasitumike popote isipokuwa yote yaende Misri. Sasa yeye alijenga hoja wakati akiwa wizara ile kwamba inawezekana wapi sisi tuna Maji yako hapa, halafu tunakaa na kiu hatuwezi kuyatumia, wakatumia watu wengine, si halali.
Hatuwezi kuyatumia. Naam.
Na hili ni kawaida, sio la ajabu, kwa sababu mkoloni alikuwa anafanya mambo yake anavyoona yanafaa. Na ndio maana hata Afrika hii waligawana kama wanagawana mashamba, kwa sababu Afrika ni moja tu.
Ndio.
Lakini leo tunaonekana kama vile nchi nyingi, lakini Afrika ni moja tu.
Ni moja tu.
Na hata baba wa taifa alikuwa anasema, akimalizia anasema Afrika ni moja tu.
Moja.
Na ndio maana alifanya harakati hizo za kuunganisha Afrika Mashariki na SADC mpaka leo na kadhalika, na shughuli za ukombozi zile zote zilikuwa zinalenga nini? Afrika ni moja. Kwa hiyo Lowassa alilisimamia lile na limefanikiwa na mpaka sasa linaendelea. Na mengine
Watu wale ambao wanakunywa maji leo Shinyanga, wanakunywa maji Simiyu, ni kazi kubwa iliyofanywa na
Shanga, Simiyu, Tabora. Tabora imefika sasa hivi Singida, watu wa Shelui wanakunywa maji, inakuja Singida na hatimaye itakuja Dodoma kwa mradi huo. Kwa hiyo utaona jinsi gani alikuwa akiliona shughuli anataka kuifanya, anaisimamia.
naam,
Na kuishia hapo tu ya Victoria, lakini mtakumbuka hata hapa Dar es Salaam kulikuwa na sakata la maji tatizo. Tukapata mwekezaji mmoja kutoka Uingereza nadhani, badala ya kuja kutengeneza mambo akaharibu haribu tu. Lakini Lowassa alisimama kidete akasema huyu hatufai, aondoke. Pamoja na kelele zile alizokuambia, oh, hizi sheria zitatuletea matatizo, akasema hata penye haki pana haki.
tutashtakiwa kimataifa.
Kimataifa tutashtakiwa, tutashindwa, tutafanyaje? Akasema penye haki ni haki tu. Tukafanikiwa, yule bwana akaondoka, na sisi tukaendelea na shughuli zetu mpaka sasa hivi tuna DUWASA, sijui DAWASO wapi, karibu mikoa yote kwa usimamizi wa Mheshimiwa Lowassa.
Na dokta, kwa hakika yako mengi sana ya kumzungumzia hayati Edward Ngoyai Lowassa, pengine kipindi hakitoshi, tutaendelea kumkumbuka kwa hakika.
Kwa hiyo mengi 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 ya kumzungumzia kabisa, na tumkumbuke kwa mahusiano yake karibu na wenzake anaofanya nao kazi.
Okay.
Mimi mwenyewe nalikumbuka hilo kwa sababu nimekuwa naye. Ana mahusiano chanya sana. Chanya, anatoa nafasi muweze kuongea, mshauriane, kwa sababu hawezi kufanya peke yake. Lazima yeye anajenga hoja hii, analeta mahusiano mazuri, wengine wanapokea na wataalamu, tunakwenda tunafanikiwa. Yako mengi, ni hilo la maji, la elimu na kadhalika na kadhalika, yako mengi.
Asante sana mtazamaji ambaye unatufuatilia katika Zumari wakati huu ni Dr. Ibrahimu Msengi, mneki huyu ambaye tuko naye katika siku hii ya leo tukipata kujua historia yake. Na kwa kuanza tu, mtazamaji angependa kufahamu huyu Dr. Ibrahimu Msengi ni nani? Tupate historia yako kwa ufupi.
Ni Mtanzania tu wa kawaida kutoka kijijini.
Kijiji gani bwana?
Kijiji kinaitwa Mkalama, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida.
Aha.
Ni kule kijiji cha Mkalama pale. Na kama tunavyokumbuka tulitawaliwa, kwa hiyo Wajerumani walitawala. Ukifika pale Mkalama, alama kubwa unayoiona pale ni boma la Mjerumani. Alikuwa na makao yake makuu pale, imekaa mlimani hivi.
Ndio.
Mjerumani alikuwa pale. Basi ndio Mkalama pale ambako
Sawa sawa. Mwaka gani huu ambapo huyu Ibrahimu alikuja duniani?
siku nyingi nimesahau kwa sababu sikuwepo wakati nazaliwa, lakini ni huwa naambiwa na mama hapo tarehe 3 mwezi wa Aprili mwaka 1953.
Ndio. Okay. Hongera sana kwa hakika.
Asante.
Tunapoizungumzia Tanzania unaijua vizuri, sina shaka katika hili, na ndio maana pengine mpaka leo bado ni mneki.
Inshallah, inshallah.
Vizuri sana. Safari yako ya elimu ipoje mpaka leo tunakuita daktari?
Ni ya kawaida, ni ya kawaida sana. Mimi kama nilivyosema ni kutoka kijijini kule, kawaida sana. Wazazi wangu walinipeleka shule mapema, nikasoma shule ya msingi. Wakati ule zilikuwepo shule tofauti tofauti, kulikuwa na shule za elimu ya msingi, unaanza darasa la kwanza mpaka darasa la 4, lower primary school walikuwa na zaidi.
Okay. Sawa sawa. Na wewe ulipewa ile zoezi la kushika sikio
Nashika sikio kwanza hivi, alafu naambia wewe sasa unaweza kwenda shule.
ili toka wapi?
Hii ilikuwa tu inataka kuonyesha kwamba makuzi yako umeshakuwa kiasi fulani ambacho unaweza kufanya hivyo, kwa sababu mtoto mdogo wa kawaida hawezi kufikia, hawezi.
Hawezi.
Sasa ukifikia hapa, maana yake tayari wewe, kwa sababu kipindi kile ilikuwa sio rahisi kujua mtu kazaliwa lini. Azaliwa, naambia alizaliwa wakati masika. Sasa masika ziko nyingi.
Kazi kwa nyingi.
Amezaliwa wakati mvua zinanyesha, alizaliwa wakati fulani kuna njaa, ndio maana kuna kina Mwanjaa na nani na vitu kama hivyo.
Naam.
Sasa kujua tarehe ilikuwa sio rahisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nini sasa tujue huyu mtoto kafikia ule umri wa kwenda shule, ndo wakawa wanatumia hiyo sasa.
Sawa sawa.
Na ilisaidia watu walienda shule. Pamoja na kwamba sisi, mimi nakumbuka nimesoma na watu wakubwa sana, mimi mdogo mdogo nasoma na watu wana ndevu kama wewe, darasa moja. Wengine niliwahi kusoma na mtu anatoka shuleni anawahi kwenda kumchukua mkewe, alikuwa anachunga ng'ombe, anarudi nyumbani, lakini tuko shuleni.
Sawa, bila shaka safari yako ya elimu ni ndefu, lakini tuje hapa juu tu.
Ni ndefu. So, kwa hiyo ngoja tumeenda hiyo ilikuwa lower primary school, natoka darasa la kwanza mpaka la nne, unafanya mtihani unafaulu kwenda darasa la tano.
Ndio. Ndio.
Sasa nikatoka pale Mkalama, hapakuwa na darasa la tano.
Ndio.
Kulikuwa na darasa la tano sehemu moja inaitwa Isanzu, ambayo ni hiyo hiyo eneo hilo hilo, kama kilomita kama maili 9 hivi, maili 9 kutoka pale.
Ndio.
Nikaenda kusoma kule, na ujue unachapa wa mguu kutoka pale nyumbani kwenda kule. Nikasoma darasa la tano mwaka mmoja kule Isanzu Primary School, hapa inaitwa hapa Primary School.
Ndio.
Nimesoma mwaka mmoja kule, nikahamishiwa sasa, nikaenda, kulikuwa na shule zinaitwa Middle Primary School, na hizo zikawa tena ni bweni. Middle kwa kule mnajaa mnakaa bweni mnasoma kule. Ndio nikasoma kule nikamaliza darasa la saba, hatimaye nikaenda chaguliwa kwenda sekondari, na nikachaguliwa kwenda Mbeya, shule moja inaitwa Yunga, shule ya sekondari Yunga Mbeya.
Ndio. Iyunga Mbeya.
Sasa wakati ule unajua, ndio maana tunasema hii ya Lowassa kwamba alipigania shule za kata. Wewe fikiria shule nzima mnachaguliwa labda mmoja wawili, kijiji kizima labda kinatoa mmoja wawili. Kwa hiyo unakuwa kama watu wanakushangaa shangaa. Kwa hiyo wale wote wengine wanabaki hawana pa kwenda, wanabaki tu kwenye shughuli za kawaida za uzalishaji. Basi mimi nakumbuka tulichaguliwa nadhani watano, kitu kama hicho. Basi mimi nikaenda Yunga, ndo nikaendelea nikamaliza, baadaye kwenda kusoma udaktari nikaenda Urusi, nikasoma miaka 7 Urusi.
Urusi. Okay.
Nikarudi hapa tena ni Ukraine kwenye vita huko
Kwa miaka 7 hiyo bila shaka ulikwenda kusomea udaktari lakini katika fani maalum au?
udaktari. Unaanza kwanza ile degree ya kwanza, lazima upate degree ya kwanza kwanza MD, alafu baadaye ndo una specialize. Ndio taratibu za kidaktari, pata MD alafu ndo specialize.
Sawa sawa.
Kama hiyo unakwambia physician au unakwenda gynae ama whatever. Mimi nikasomea,
Physician.
lakini kwanza MD. Nikarudi hapa nyumbani nikamaliza internship pale Muhimbili, nikafanya fanya kazi kidogo, bahati nzuri baadaye nikaenda tena kusoma Mahidol University, ndo nika specialize sasa kwa physician. Na nilienda tena Malaysia wakati fulani nikasoma medical microbiology. Kwa hiyo nimepiga piga maisha yangu mengi yamesha shuleni hivi.
Ndio. Tunakuona ukiwa ni daktari na ni fani yako hasa udaktari, lakini kwa mwaka huo wa 1987 tayari ulishakuwa mjumbe wa NEC taifa.
Ndio.
Ulimudu vipi kuingia kwenye kuwa kwenye siasa na huku kwenye utabibu?
Ya, wengi unaweza wasielewe hivyo, lakini mfumo ulivyosukwa katika utaratibu wa chama chetu, kuna nafasi za uongozi, lakini kuna nafasi za utendaji, ajira au kazi maalum ya kila siku. Sasa ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa ni kazi ya uongozi, kusimamia maamuzi ya chama, kusimamia yanatekelezwa. Sasa huyu mara nyingi tunakwenda kwenye vikao, kwa muda mwingi unatakiwa uwe na kazi yako mwenyewe ya kukuingizia riziki, vinginevyo itakuwa ni ubabaishaji. Ndio maana tunasema hata kimsingi wa Chama cha Mapinduzi, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi yoyote lazima awe na shughuli yake ya kumuingiza riziki, awe ni mkulima au ni mfanyakazi na kadhalika. Ndio maana wanasema Chama cha Mapinduzi ni cha wakulima na wafanyakazi, jembe na nyundo. Sasa nyundo ina tafsiri kubwa ya wafanyakazi, jembe of course moja kwa moja ni ukulima.
Wafanyakazi hao wamechaguliwa baadhi tu. Walimu tunasikia hawatakiwi kujihusisha na siasa. Hiyo ikoje?
Hapana, si kwamba hawatakiwi. Haya mambo ni ya kawaida, unachagua mwenyewe, kwa sababu kwa mfano mwanzoni sisi tulikuwa kwenye chama, mfumo wa chama kimoja, na wakati naingia mimi NEC 87 ulikuwa mfumo wa chama Kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo wakati ule mtu yoyote alikuwa anaingia, hata jeshi.
Sawa sawa kabisa.
Kulikuwa na mkoa wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jeshi.
Ndani ya jeshi, sahihi kabisa.
Na kiongozi wake ndo alikuwa mkuu wa majeshi na mnadhimu alikuwa mneki.
Sawa sawa.
Mwenyekiti wa chama kwenye mkoa wa majeshi ni mkuu wa majeshi mwenyewe CDF.
Okay.
Halafu lakini kuna cheuliwa sasa wengine, kwa mfano mnadhimu anaweza kuwa mjumbe wa NEC au anaweza kutoka magereza labda nako akachaguliwa mjumbe wa NEC au polisi whatever, lakini wote walikuwa wanaweza kuingia ndani ya shughuli za chama mpaka hapo tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa hapo ndo tukasema hapana, sasa hapa kuna baadhi ya kazi ambazo huwezi kuwa kwenye chama chochote cha siasa.
Okay.
Hii tu kuondokana na mgongano wa maslahi.
Vizuri sana.
Inaeleweka.
Ndio. Mpaka sasa bado una uhudumu daktari wako?
Niliendelea wakati ule na ujumbe wakati nikiwa mjumbe wa NEC. Nilipunguza shughuli za udaktari pale ambapo nilipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Sasa unapokuwa mkuu wa wilaya shughuli zake zinakuwa na ratiba zake ziko tofauti na zingine hazitabiriki. Kwa hiyo huwezi ukafanya yote mawili, udaktari na ukuu wa wilaya. Kwa hiyo hapo ndo nikapunguza shughuli hizo, nikaendelea na ukuu wa wilaya na ukuu wa mkoa mpaka nimestaafu. Lakini wakati ule kabla sijateuliwa nilikuwa nafanya shughuli za udaktari kama kawaida.
Okay. Tumekutambulisha hapa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM NEC tangu mwaka 1987. Kwa faida ya mtazamaji wangu tu pale, anaweza akajiuliza kwamba kwani kulikoni tangu mwaka huo mpaka leo mzee wangu huyu bado ni mjumbe?
Hilo swali nalipata kila kona hilo.
Ndio.
Kila kona. Lakini tu nikwambie, shughuli yote ya uongozi ukipewa, ukitambua kwamba huo uongozi sio wa kwako, utautendea haki.
Shughuli yoyote ya uongozi, ukitambua kwamba uongozi uliopewa si wa kwako, utautendea haki.
Uongozi sio wa kwako, utautendea, ndio. Na sisi kwenye chama tunasema wanachama wote tuko sawa, yaani hakuna mwanachama mkubwa kuliko mwanachama mwingine. Sasa nafasi ya kupewa uongozi hiyo umepewa tu kuwawakilisha wanachama hawa. Kwa hiyo yeyote anaweza kupata nafasi ya uongozi. Ukilijua hilo, utautendea haki huo uongozi uliopewa, kwa sababu unajua kuna watu wamekupa, sio wa kwako. Kwa hiyo unaenda na unyenyekevu, unajishusha, unatengeneza mahusiano mazuri na watu ili wakukaribie, walete matatizo yao, kwa sababu wanajua ndio hapo pa kuleta matatizo, na wewe unawasikiliza. Inawezekana usiyatatue yote hapo hapo, lakini ule usikivu wako, unyenyekevu wako unampa matumaini aliyekuletea tatizo lake.
Na
Kwa hiyo unaweza kulitatua hapo hapo kama unaliweza, au unatoa ahadi, au unamtafuta nani anaweza kulitatua hili, ukaunganisha mtu akatatuliwa, lakini unamsikiliza kwa unyenyekevu. Na urais wake unakuja kule kuwa na ukaribu na hao watu unawatolea huduma, kwa sababu kumbuka ile ofisi uliopewa, umekaa kama mkuu wa wilaya pale, nikitoka sasa kwenye NEC kama mkuu wa wilaya, unajua hicho kiti si chako, ni chao hawa watu wanaokuja.
ndio,
Kwa hiyo siku zote wasikilize ili uweze kukaa kwenye hicho kiti.
sio kupanga Jumanne na Alhamisi tu ndio mkuu wa wilaya na anaonwa siku hizo tu.
Ndio mkuu wa wilaya yupo hapana. Sasa manake mzee mmoja anaweza kuwa amechoka, ametoka milimani huko, katembea tena kwa mguu, hana hata nauli, anakuja pale anaambiwa leo sio siku ya kumwona mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya yuko ofisini. Unajua unampa matatizo. Sasa mimi nilikuwa na utaratibu huo kwamba ili mradi niko ofisini siku hiyo, yoyote anayekuja kumwona mkuu wa wilaya aingie kumwona.
Kwani uliukuta huo utaratibu kwamba ulipangiwa, wala mzee, hapa siku yako utakayoonwa ni hii tu
Sikukuta mimi kulikuwa na kibao pale kimeandikwa siku ya kumwona mkuu wa wilaya ni siku fulani.
kwenye ofisi yako ya wilaya?
Na ofisi nyingi ziko hivyo. Mimi nikasema hapana, twendeni kwenye utaratibu huu. Kama nipo, sina kikao, sina shughuli nyingine, amekuja mtu anataka kumwona mkuu wa wilaya, mwambie ingie. Tutaongea naye, lile ninaloweza kumtatulia wakati huo huo nitamtatulia. Lile ambalo naweza kutafuta wengine wamtatulie nitafanya hivyo. Lile ambalo haliwezekani nitamwambia na kumuelimisha kwa nini haliwezekani.
Sasa hapo mtu anatoka ameridhika, nimemuona mkuu wa wilaya. Sasa hayo yanajenga mahusiano.
Sawa sawa.
Lakini vile vile ukumbuke, kwa kuwa labda si tulipata kamwanya kidogo kwenda pale Kivukoni baada ya kuteuliwa. Unafika pale pale, mafunzo tuliokuwa tukipata pale, tafsiri yangu mimi ni kwamba ukifika pale unapigwa zipu ya mdomo, unafunguliwa masikio, unafunguliwa macho, kwa maana kwamba si wewe ndio msemaji. Aliye msemaji ni yule aliyekuletea tatizo. Wewe kazi yako ni kusikiliza, kuangalia nini kitatokea, alafu na masikio unatoka na nje huko unasikia, na huyu atakuletea tu mengi utayasikia.
Kusikiliza na kuangalia.
Kwa utaratibu huo sasa utatafuta utaratibu wa kutatua haya mambo, na ukifanya hivyo unakuwa karibu na watu. Sasa ndio nikurudishe nyuma huko, unaniuliza swali, kwa nini mjumbe wa NEC toka siku hizo unachaguliwa tu? Kwa sababu uko karibu na watu, na watu ndio wenye kura. Kuna wengine hawana kura moja kwa moja, lakini wanakusemea. Utaokoteza kura pale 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 pale, si zimejaa.
Ndio.
Kuna mwingine atapiga mjumbe, anaambia apige majina 14 labda 15, atapiga 1 2 3 4 5. Sasa ile nyingine ilimpita vipi? Lakini yuko aliyekushiba pale, anasema na hapa na hapa na hapa, atakumbuka. Kwa hiyo utajikuta unachaguliwa kwa sababu ya ile fadhila uliofanya huko, umesahau. Kuna watu wanaweza kuwa kabisa kule na mimi kusikia mtu anasema, mzee, tumeona jina lako hapa, ni wewe? Niambia ndio mimi. Anambia mzee, huwezi kunikumbuka, lakini na mimi nimepata siku ya kulipa fadhila. Unaona? Kwa sababu hiyo kuwa karibu na hawa watu. Lakini na vile vile ukumbuke unapokalia kiti hiki, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ujue umekalia kwa sababu kuna aliyetoka. Asingetoka aliyekuwepo ungekalia wapi?
Usingepata pa kukaa.
Kwa hiyo na wewe ujue iko siku utatoka.
Utatoka.
Kwa hiyo siku unakalia kile kiti, anza kujifunza kutoka. Na kujifunza kwenyewe kutoka ni kule kuleta hayo mahusiano. Siku unatoka wanakupokea hawa, mzee wetu, mzee wetu. Sio unatoka wanasema afadhali limetoka. Hapo utapata tabu. Sasa hata ukitoka namna hiyo watu wanakupokea. Ukienda kwenye uchaguzi wowote watakunyima kura?
Hawakunyimi.
Watakupa tu. Kwa hiyo ndio maana tunawafundisha vijana wetu, hizi nyadhifa si zetu, ni za hawa unaowadharau, unaweza kuwadharau, wanapita pita. Kwa hiyo unapopata acha hii. Unajua mimi nani?
Kutanua mabega.
Nitakutia ndani. Unajua mimi mkuu wa wilaya? Sikiliza, wilaya nzima mkuu wa wilaya ni huyu mmoja tu.
Mmoja.
Anakujua hata usiyetaka akujue. Atakujua tu, si mkuu wa wilaya? Si ni wa kwao? Una sababu yote kusema mimi, unajua mimi mkuu wa wilaya? Una sababu. Inajieleza tu, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wa mkoa. Na kwenye chama hivyo hivyo inajieleza tu, yule ni mjumbe wa NEC. Wala hata hana sababu ya kusema hujui mimi mjumbe wa NEC. Hata huu ujumbe wa NEC si wako, ulipewa na hao wanachama. Kwa hiyo ukishaenda hivyo utakwenda tu polepole.
Sawa sawa.
Kwa sababu unatekeleza hayo wanayotaka wenyewe waliokutuma.
Okay. Haya, mtazamaji wa kipindi ya Aushi cha Zumari, ni daktari huyu Ibrahimu Msengi ambaye ametukaribisha nyumbani kwake hapa Mikocheni na anatuelezea ama kutuhadithia historia ya maisha yake. Kumbuka kifani yeye ni tabibu, lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa CCM NEC tangu mwaka 1987 hadi sasa. Na bila shaka hii 1987 bado mwenyekiti wa chama alikuwa Mwalimu hayati Mwalimu Rais Nyerere.
Alikuwa Mwalimu Nyerere. Mwenyekiti wetu alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakati sisi vijana wadogo, yuko pale unamtazama pale. Tazama tu kwenye macho sawa sawa. Lakini alikuwa ni mzee mwenye busara, mzee ni mfundishaji muda wote.
Vizuri sana.
Kwa bahati na yule mwalimu kwa kweli alikuwa mwalimu, kwa sababu tumeingia kwenye NEC mle watoto wadogo, hatujui mambo. Alichokuwa anafanya akiwa na ziara yoyote ya kutembelea humu mikoani, anachomoa mtoto, anasafiri na sisi. Mimi nakumbuka nimesafiri naye mikoa mingi tu, Iringa, Mbeya,
Amesafiri na Mwalimu.
na mwalimu kwenda kuangalia miradi. Wakati ule ndio yeye mwalimu mwenyekiti, na ndio anaendelea kung'atuka. Sasa ukiwa naye pale, yani muda wote yeye ni tabasamu la kukufundisha tu mambo.
Atakuonyesha hivi, atakwambia hivi. Nia yake utembee naye ujifunze. Kwa hiyo alikuwa na, sijui niseme ni kipaji gani, ni karama ya namna gani, anakuvuta uwe karibu naye, usimuogope, na mheshimu, usimuogope, ili ujifunze kutoka kwake.
Tuelezee sasa historia yako, siku ambayo unateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Babati kwa mara ya kwanza, ulipokeaje?
Kwanza mimi sikujua, mimi nimeanza kupigiwa simu tu na watu, oh, hongera, hongera, hongera. Na ukumbuke wakati ule mimi nilikuwepo na nilikuwa katika kipindi kile nilikuwa nimepata janga fulani, niliwahi kuunguliwa nyumba hapa maeneo hapa Mikocheni TPDC, iliteketea yote, nikabaki mimi tu na pajama.
Oh, pole sana.
Kwa hiyo nilianza alifu kwa kijiti, kwa hiyo nikawa najikarabati na nini, naendelea na shughuli zangu. Basi naendelea vizuri, nishapata bahati nzuri, nishapata nyumba nyingine ya National Housing, walinihifadhi nikalipia, nikapata nyumba kwa utaratibu wa kawaida kabisa. Na kwa sababu ya ile huruma kwamba huyu kaunguliwa nyumba, nikapata nyumba ya National Housing. Kwa hiyo naendelea na maisha. Na kipindi kile babangu naye akawa anaumwa umwa, unajua akija balaa anapangana, nikawa naye hata nilivyokwenda Babati nilikwenda naye, nikawa naenda kumtibu KCMC.
Ndio.
Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alishamchukua. Bi mkubwa ndio yule mnamuona yuko hapa msichana mdogo. Kwa hiyo nilikuwa kwenye shughuli zangu za kawaida tu za kujaribu kujiweka sawa, na nilikuwa naenda vizuri. Ndio watu wananipigia simu, oh, tumesikia, hongera. Na mimi nasema hongera ya nini? Wananiambia, usitujifanye hujui bwana. Na kweli nilikuwa sijui. Kipindi kile kilikuwa vetting ya hali ya juu, na sio rahisi kujua kwamba unateuliwa.
Na hiyo ndio utofauti wa uteuzi wa mkuu wa wilaya kipindi kile na leo na sasa.
Siwezi kusema, sijui. Sisemi hilo, lakini mimi nasema kile wakati ule nilikuwa sina habari.
Asante.
Basi nikatoka nikaenda pale ofisini, nikaelekezwa nini cha kufanya.
Ndio.
Basi nikaenda zangu Babati, nikaenda kutumikia wananchi.
Na maisha yakaanza Babati. Asante. Ni Dr. Ibrahim Msengi. Hiyo ni historia yake na bado tunaendelea kuyapata kutoka kwake hii leo, na ndio faida mojawapo ya kipindi hiki cha Zumari, pamoja na kufahamu historia ya viongozi wetu hawa, lakini tunajifunza namna ya uongozi ndani yake. Tupumzike kidogo, mara baada ya mapumziko hayo tutaendelea.
Yetu Tanzania twaitakia heri. Salamu.
Barabara, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, tunaendelea ikiwa leo tumebahatika maeneo haya ya Mikocheni, bado nimeketi naye hapa Dr. Ibrahim Msengi. Yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM NEC tangu mwaka 1987 na alihudumu kama mkuu wa wilaya katika wilaya tatu, Babati, Tanga, Moshi, na aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Kikubwa ni daktari wa binadamu. Naam,
Nilichotaka kuongeza hapa ili watu wajue, wakumbuke historia ya chama. Kipindi kile naingia NEC mwaka 87, mimi nilichaguliwa kupitia mkoa wa Singida. Niliwakilisha mkoa wa Singida.
wa Singida.
Lakini uchaguzi wake ulifanyika Kizota. Yaani tulikuwa tuna pamoja na kwamba wewe unawakilisha mkoa wa Singida, lakini ulikuwa unapigiwa kura na watu wa nchi nzima. Wajumbe wa mkutano mkuu wale wanakupigia kura kuwa mjumbe unayewakilisha mkoa wa Singida. Maanake kuna wajumbe wanaowakilisha mikoa, kuna wajumbe wale wa taifa, kuna wajumbe wengine wanatoka kwenye jumuiya na kadhalika. Sasa mimi nilikuwa nawakilisha mkoa wa Singida ile 87. Uchaguzi wa pili ulivyokuja 87 ulikuja 92 baada ya miaka mitano, si ndio?
Ndio.
Tukawa tumebadilisha katiba. Sasa huyu mjumbe wa mkoa anachaguliwa na wajumbe wa mkoa wenyewe huko huko mkoani kwake. Ndio nikachaguliwa mara ya pili kutoka huko huko mkoani Singida, nawakilisha mkoa wa Singida. Nikachaguliwa tena mara ya tatu miaka 15 hivi. Lakini baadaye nikaona sasa, sasa mimi sasa si huku situachie nafasi nyingine, niende kwenye kapu linaitwa kundi la kifo. Maanake sasa ni hilo kapu hilo, maanake hili sasa zamani ilikuwa viti 20 vile.
Kundi gani hilo?
Unaomba kwenda kupigiwa tena sasa na mkutano mkuu wa nchi nzima, hizo nafasi 20. Sio tena kuwakilisha mkoa, unapigiwa na watu wote. Kwa hiyo nikaenda huko ili niwakilishe. Kwa hiyo Kaenda kugombea tena, nikarudi tena mwaka 2017 ilikuwepo, nikachaguliwa tena kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mwaka tena huu uliopita huu mwaka
Ndio. 2022
mbili nimechaguliwa tena kwenye mjumbe kwenye vile kundi la kifo linaifu kapo.
kundi la kifo tena.
Maanake nchi nzima wanatakiwa watu 14 tu kwa maana ya wanaume na hawa 6 wanawake, jumla 20.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Sasa unapigiwa na watu walioomba si haba, ni wengi. Maanake nakumbuka walioomba tu walizidi 2000 na tuliowapitisha kugombea tulikuwa ni 257 na kitu, utoe hapo majina 14 na mimi nikachomoza.
Si kawaida, lakini kuna baraka zozote ulizipata kutoka kwa mwalimu nini bwana?
Kwa wazazi unamwona bi mkubwa hapo chini.
Wazazi.
Lakini wanachama walivyonilea nikafuata maadili yao, wakayaona kwamba nafuata maadili ya wanachama, wanachama wanaridhika, wanakuchagua.
Ndio. Okay. Okay. Sawa, turudi kwenye ukuu wa wilaya. Tunaona unakuwa mkuu wa wilaya kwa mara ya kwanza katika wilaya ya Babati, wilaya ambayo inajulikana changamoto zake.
Ndio, ndio.
Kutoka hapo ukaenda Tanga, ukaenda Moshi, si haba. Zipi ni changamoto ambazo ulikutana nazo kama mkuu wa wilaya? Pengine kuna wakati zilikuwa zinakunyima usingizi hivi, japo kwa uchache, ni mikoa mingi hii mitatu.
Hasa kwa mfano Babati pale, ulinzi na usalama ule wa mapambano, maana ulinzi na usalama ni swala pana. Ile watu wanaoona kwamba huu ndio ulinzi na usalama, makabiliano ya watu kwa watu pale ilikuwa changamoto zipo. Changamoto za wizi wa mifugo, changamoto za mashamba na kadhalika, na wengine changamoto za hifadhi, wanavamia hifadhi na kadhalika, watu wanauana. Sasa zile ilikuwa changamoto kubwa, lakini niliweza kusimama. Bahati nzuri namshukuru mkuu wangu wa mkoa hapa wakati ule alikuwa Kanali Tarimo, mwanajeshi. Na huyu Kanali Tarimo alikuwa mkuu wa mkoa wa Singida wakati mimi mjumbe wa NEC wa Singida. Tukaja kukutana tena Babati. Ndio maana nasema ukiwa na wenzako kaa chonjo. Lakini kwa sababu mahusiano yetu yalikuwa mazuri, alinisaidia sana.
Sawa sawa.
Ikitokea jambo anambia dokta, nenda kasofu, ili sio la kumwachia mtu. Kuna siku kulikuwa na mapambano, Wamasai waliiba ng'ombe wa Wabarbaig. Sasa nisikilizie, Mbarbaig na Masai wanapambana, ilikuwa hatari kwa kila mtu akienda vurugu.
Hatari hapo vita yake.
Kukawa sasa na kundi moja huku la Wabarbaig na silaha za jadi, na huku Wamasai wanapandisha mori. Siku hiyo ilikuwa ya ajabu. Nimekwenda na kamati yangu ya ulinzi na usalama, wale hawajali polisi wala nini. Nikamwambia sikilizeni. Wao wanapiga kelele, sikilizeni. Nikamwambia OCD, ondoa gari yako na askari wako, kaeni pembeni. Sasa huku wako huku wako huku, niacheni mwenyewe. OCD anasema haiwezekani mkuu, siwezi kukuachia. Anasema wewe tulia. Tulia tu.
Yaani waondoka wewe mbali, ubaki wewe na yale makundi.
Makundi ya. Sasa wakatahayari, mkuu wa wilaya anakuja peke yake, OCD na askari wake wamekaa pembeni huko. Nimwambia kaeni pembeni. Kweli kwa kutoku, yani huku anatetemeka OCD, lakini alikaa pembeni.
Dokta, ngoja.
Nilichofanya mimi nikaenda natembea hivi, nikaita, nikaonyesha kwa ishara mtu mmoja atoke huku, kwa maana kundi lile la Masai, na huku kundi la, nikitaka viongozi wao.
Ndio. Wabarbaig.
Na kweli walitoka kiongozi mmoja huku na kiongozi mmoja huku, tukakutana kati kati pale, mimi peke yangu. Yani OCD siku ile alisema nilikuwa natamani ardhi ipasuke niingie, maana alijua sasa hapa ni maafa.
Ndio.
Lakini wale watu wanautii bwana kwa mamlaka. Mimi nikwambie kabisa, wanautii kwa mamlaka. Walivyoona niko peke yangu na kwenda sina silaha, nimefika pale na wale wa viongozi wawili, alafu nikafanya hivi mikono, wote wakakaa chini. Upande huku wakakaa chini na upande huku wakakaa chini. Tukaanza kuongea na hao viongozi. Tuliongea mpaka tukamaliza. Nikamwambia OCD basi hawa ng'ombe watachukuliwa wakae huku, hawa wanaenda na huku, wanaenda na huku, sisi tutakutana kesho ili tumalize na waliondoka. Narudi kuja kumweleza mkuu wa mkoa, ananiambia si nilikwambia nenda wewe mwenyewe usiachie mtu. Sasa changamoto kama zile ni hatari.
Dokta, ngoja kidogo. Hii mbinu umetoka nayo Urusi?
Hapana, mimi nitumie saikolojia tu ya kawaida. Saikolojia tu ya kawaida. Wale watu wana heshima zao, wanaheshimu.
Naam.
Kwa mfano, ndio maana Wamasai huwa wanatanguliza mwanamke mbele, wanawake kundi la wanawake, wanajua huwezi kumhamu mwanamke.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wale mimi nikajua kabisa hawa saikolojia ndogo, si wana silaha. Mimi sina silaha, hawezi kunivamia.
Okay.
Hawezi kabisa. Na anaona, anajua kabisa huyo mkuu wa wilaya anakuja.
Oi, wakaka. Na tukaongea tukamaliza. Watu wananiuliza umefanya nini, kama wewe unavyoniuliza. Umetumia ndumba gani? Naambia mimi si mliniona.
Ndio.
Tukamaliza.
Okay.
Baadaye tukatengeneza utaratibu wa vikao vya kawaida, tukaitana mkuu wa wilaya wa Monduli na mimi pale, tukakaa tukaongea na timu zote mbili, baadaye tulimaliza swala. Lakini masuala mengine kama nilivyokuambia, yale yalikuwa mashamba ya Kiru Valley kule. Kulikuwa na uvamizi wa hatari wale. Mpaka leo nasikia bado wanachomeana nyumba kule. Kwa hiyo lakini niliweza kulituliza kwa namna hiyo hiyo. Namuita mwenye shamba yule aliyopewa yule settler, nawaita na wanakijiji wote, tunakaa pamoja pale. Na waachia kila mtu anaongea mpaka povu linaisha. Tunamalizana, sawa sawa, tumekubaliana. Hapo tulikuwa tunatatua mambo. Kwa hiyo changamoto hizi zipo
Migogoro hii inaonekana bado ingali iwapo mpaka leo.
mpaka kesho.
Unafikiri njia zipi zitumike hasa ili kuweza kuwa na historia ya uwepo wa migogoro hii?
Ushirikishwaji ndio swala la msingi. Toa nafasi ya kila mtu kutapika la kwake. Mnaongea, mnakwenda chini kule. Tusitatue kwa kutumia mabavu, amri na kadhalika. Amri zinaishia hewani tu, kwa sababu sio kila mtu anakubaliana na hilo swali. Kumbuke kwamba haya makundi mawili yanaingiliana. Lazima watasema uongo huku na hawa watasema uongo huku, lakini mkikaa karibu pamoja wote, uongo wote unawekwa wazi, halafu mnatengeneza utaratibu wa kukubaliana nini lifanyike. Lakini tukiamua tukienda tu na huu utaratibu wa kusema sasa hapa amri hii, amri hii, tutapata tabu. Nalifanya hivyo hata kwenye hifadhi na nini, ikatulia, lakini baadaye ndio hivyo. Hili swala pana kubwa linahitaji haswa kukaa, tutafute utaratibu wa mazungumzo ya kina ili ukweli uwe unazungumzwa. Tukiachia hivi kwa kutoa amri, watasema uongo tu wote. Na upande mmoja utasema uongo, upande mwingine utasema uongo. Hivyo hivyo.
Vizuri, twende mwaka 2015 wakati ukiwa mkuu wa mkoa wa Katavi, uliwahi kuwasimamisha kazi maafisa 11 na wakurugenzi wao kutokana na kile kilichotajwa kwamba ni ubadhirifu wa fedha. Tukumbushe, nini hasa ulikibaini wakati ule?
Kwanza nianze, sio kwamba niliwasimamisha kazi. Walijisimamisha wenyewe. Kwa sababu unapokwenda kufanya kazi, umepewa kazi ya kufanya, ukiifanya si inaonekana.
Ndio.
Usipoifanya itaonekana hujafanya. Mwenye kazi aliyekutuma akija hataona kazi, atakulipa? Hakulipi. Sasa hapa kilichotokea ni kwamba ni kipindi kile, unajua ule mkoa ulikuwa mpya, ule ni mkoa mpya, mpaka leo tunauita mpya. Ulitokana na wilaya moja tu ile ya Mpanda baada ya kugawanyika. Maanake Mpanda ilikuwa mwanzo kabisa, unajua Mpanda ilikuwa Tabora,
Ndio.
baadaye na Sumbawanga ilikuwa Mbeya. Baadaye sasa katika yale mabadiliko ikachotwa Sumbawanga, ikachotwa na Mpanda, ndio vikazaa
Katavi.
hapana, vikazaa Rukwa.
Ikazaa Rukwa ya
Mpanda ikavutwa kutoka Tabora, Sumbawanga ikavutwa kutoka Mbeya, vikazaa Rukwa, mkoa wa Rukwa. Sasa mkoa hiyo inaendelea, lakini maendeleo yake yakawa tabu, kwa sababu unajua umbali na kadhalika, umbali kutoka Tabora, umbali kutoka Mbeya na kadhalika. Basi sasa yalipofanyika maamuzi ya kuanzisha mkoa wa Katavi, ilitoka wilaya hii moja ndio ikawa mkoa.
moja.
Walichofanya viongozi wa pale akiwemo waziri mkuu wetu mstaafu Mheshimiwa Pinda, alikwenda kufocus shughuli ya maendeleo. Ndani ya ile wilaya ilikuwa moja, akatengeneza halmashauri tano. Hakukimbilia kwenye wilaya. Wilaya zikabaki mbili, ile Mpanda na huku upande wa Nsimbo. Lakini kulikuwa na halmashauri tano. Zikasaidia sana kuleta maendeleo, zikasukuma maendeleo kweli kweli. Sasa serikali ikaona ianze sasa kupeleka nguvu kwa misaada, kupeleka pesa ili ziweze kuharakisha. Mpanda sasa kama makao makuu, mji unakuwa hauna vifaa, hauna zimamoto, hauna sijui magari ya maji machafu na kadhalika na kadhalika. Sasa zikaja pesa nzuri tu pale, ili waweze kununua gari la maji machafu. Zikafika pale pesa, sasa utaratibu ufanyike sasa wa manunuzi, waende kununua gari la maji machafu. Sasa hawa wenzangu hawa sijui waliona kwa sababu wako mbali na makao makuu, mbali na wapi, wanajiona bado wako mbali kule. Wakatafuta utaratibu wa kuzigawana zile pesa kwa namna gani, lakini wakampata mkandarasi ambaye wala hashughuliki na mambo ya magari au magari ya maji machafu. Kwa ujumla tu magari hashughuliki. Yeye biashara yake ilikuwa ni stationery. Sasa mtu wa stationery unampa kandarasi ya kununua, ya kukuletea gari la maji machafu.
Maji machafu.
Na hii ni taaluma ya aina yake. Sasa basi pesa zile zimeenda, lakini gari haliji. Tukafuatilia, tunaenda kila mahala, unaambiwa hadithi, hadithi, hadithi. Lakini kweli gari halikuwepo, pesa zimechukuliwa zote. Basi nikaona hamna namna, uchunguzi ufanyike, lakini uchunguzi utafanyikaje na hawa wapo? Kwa hiyo wakae pembeni kwanza, uchunguzi ufanyike, litakalobainika basi wachukuliwe hatua. Ikawa kama kawaida mvutano huku nani, unajua upigaji huu huko ni mnyororo. Kwa hiyo unagusa huyu ambaye alitakiwa achukue hatua, kumbe na yeye yumo humo. Lakini kwa sababu ya umahiri wangu na mimi mwenyewe kwa sababu ya ile kutaka kutetea wananchi, nilikwenda njia zote ninazozijua mimi, mpaka hata na bwana mkubwa alijua. Wakashtukia tu huku inatangazwa kwamba wote bana, mkurugenzi out, si out. Manake wao wenyewe walisema bwana, sio kazi yake, mkuu wa mkoa sio kazi yake kutugusa. Nikamwambia, sasa mkuu wa mkoa hapa ameletwa kufanya nini? Nikamwambia, sawa, mimi siwezi kuja kugusa kupiga nyundo, hapana. Utaratibu upo. Basi nilifuata utaratibu wa kawaida kabisa, wizara ikachukua hatua.
Okay. So, mwaka 2015 ndio mwaka ambao ulikuwa muhula wake wa kwanza. Mheshimiwa Rais mstaafu bila shaka Jakaya Mrisho Kikwete. Ilikuwaje akakutoa kule kwenye ukuu wa wilaya na alikiona nini kukuleta kwenye ukuu wa mkoa?
Sasa hiyo ni siri yake yeye. Siri yake yeye, maanake yeye ana kioo, anamulika. Yeye anamulika nchi nzima, watendaji wake wanafanya nini. Amekaa pale si hivi hivi tu. Anajua kila kitu na kwa hulka yule bwana, unajua kila mtu ana hulka yake. Yule anajua kila kitu mpaka cha mtaani. Ni rahisi lakini mpaka cha mtaani anajua.
Ndio.
Umdanganyi kitu. Ukimdanganya anakutazama tu anacheka.
Afu anacheka.
Kwa hiyo anajua nini unafanya, nini unafanya, ndio hizo maamuzi yake akanipa. Akaona nikamsaidie kule Katavi.
Okay. Sawa sawa. Kwa uchache tu utuambie alama zisizofutika za uongozi wako kwenye mkuu wa mkoa na kwenye wilaya, japo chache tu.
Hizo huwa ngumu kusema kwa sababu mtu kujisifia mwenyewe huwa inakuwa ngumu, unaweza tu kutia chumvi, ila unatakiwa usifiwe na watu.
Ndio.
Lakini moja ambalo naweza kulisema dhahiri, ambalo ndo linazaa karibu kila kitu, ni mahusiano karibu na wenzangu niliokuwa nikifanya nao kazi, lakini na wananchi niliokuwa nawatumikia.
Ndio.
Mpaka leo hii ukienda Babati ukiuliza Dr. Msengi watakwambia ni nani. Mpaka leo ukienda Tanga hivyo hivyo, ukienda Moshi hivyo hivyo, na Katavi pia, ingawa nilikaa muda mchache.
Kudumisha uhusiano mwema.
Hilo ukidumisha uhusiano, mambo yako yatapenye, yatakwenda, kwa sababu wewe hufanyi kila kitu wewe mwenyewe. Wanaofanya ni hao nao waliokuzunguka, lakini kubwa zaidi wananchi, jinsi gani wanapokea. Wakiyashiba hayo mahusiano na kwa wananchi inakuwa rahisi zaidi. Ukishakuwa nao mahusiano mema, watakwambia kila kitu. Wakikuogopa hawakuambii, wanakuficha ficha. Sasa kama unafichwa, we utajuaje? We Mungu utaota? Ukiwa karibu nao watakwambia tu kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sasa kwa mfano lile uliloniuliza hilo la wale watu tuliowasimamisha kazi, mimi ningeota?
Hapana.
Kuna watu wanaambia mzee tu hapa tuna hivi, hapa tuna hivi, na mengine mengi tu ya ardhi ya nini ya kila kitu. Maana hata nilivyoondoka lile nililokuwa nafanyia ardhi, siku moja nikamsikia waziri mkuu wa sasa Majaliwa alikwenda kule, aliwavurumusha kweli kweli kwenye yale yale ya ardhi. Kwa hiyo ukishafanya kazi na watu, mahusiano ukawavuta karibu, ukawa na mahusiano nao mema ya karibu, wakawa wanaweza kuongea na wewe, utapata kila kitu.
Na itakurahisishia sana katika utendaji wako. Utaepukana hata na majungu. Maana si una ukweli, majungu yatapenaje kwenye ukweli? Majungu huwa yanachukua nafasi pale ambapo unabahatisha bahatisha.
Kweli. Na daktari, huu ni wakati ambao serikali na upinzani kumekuwa na mjadala wa masuala ya kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi. Na wewe ni mjumbe, bado unaona kuna umuhimu wa tume huru hasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na mwakani uchaguzi mkuu 2025?
Mambo kama haya huwa ni utaratibu wa makubaliano ambayo yanaendana na katiba. Mnapokuwa mna katiba lazima mheshimu katiba. Kama kuna jambo la kwenye katiba bado mnaliona lina wasiwasi, basi ni utaratibu ufuatwe ule ule kulibadili kwa utaratibu unaokubalika kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo haya yanakwenda vizuri zaidi kwenye majadiliano. Mnajadiliana, mnaona nini kifanyike leo, nini kifanyike kesho. Mabadiliko ni sehemu ya maisha ya binadamu. Lisipobadilika leo litabadilika kesho, hivyo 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 uisho. Kwa hiyo kama kuna haja ya kubadilisha katiba au kupata tume huru ya uchaguzi, ni katika kuongea tuone nini tunaweza kukifanya leo, nini tunaweza kufanya kesho, au nini tuahirishe. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Lakini ni kukaa chini na kuongea tu, mnakubaliana wote, sababu nchi yetu ni wote, ni ya kwetu wote sote. Na unapokwenda kutaka kubadilisha jambo, unakwenda na hoja yako, sio?
Ndio.
Lakini na wengine unataka kuongea nao, nao wanakuja na hoja zao. Sasa hoja zote zile ni hoja zinajibiwa kwa hoja kwa hoja. Hoja haipigwi nyundo. Ukipiga hoja nyundo, cheche zinazoruka zitakurukia na wewe na huyu. Toa hoja yako ya msingi, imekubalika, itakwenda sawa kwa jinsi ulivyoiwakilisha hoja yako. Sababu toa, tutakwenda tu, kwa sababu hii dunia yote hii inaendeshwa kwa majadiliano na makubaliano. Pale ambapo waona wenzetu duniani huko wanapokataa makubaliano, si wanakimbilia kwenye silaha, wanafaulu sana sana, wataua watu, watavunja majumba. Kila siku utakuwa na vita. Kuna mtu aliwahi kushinda vita duniani hapa? Dunia yote, vita yoyote mnapoteza pote pande mbili. Marekani sasa hivi na madege yake anapiga mara kila piga huku ua ua, anafanikiwa? Mbona yeye alipigwa nyumbani kwake chumbani kama yeye ni mbabe? September 11, unaikumbuka?
Ndio.
Sasa ndio hayo. Hoja haijibiwi kwa nyundo, haipigwi nyundo, hoja inajibiwa kwa hoja. Kwa hiyo hapa tuweke tu hoja zitakazokubaliana na hali halisi, tutakwenda vizuri tu. Hii nchi ni yetu sote kabisa. Na ndio maana hata kwenye chama utaratibu ni huo. Sisi kwenye chama chetu tunaamini katika mazungumzo, tunakaa chini. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kinaendelea kukubalika kwa sababu nini? Kinakuwa kila siku, hakiko kile kile. Kile Chama cha Mapinduzi tulipokuwa mwaka sijui ngapi, wakati wa tano na leo, vitu vile tunakwenda na matakwa ya wanachama na hatimaye ya wananchi.
Vizuri sana. Kwa dakika moja uzungumze na mtazamaji wangu kwa kile ambacho unataka kumuhusia kwacho kwa kipindi hiki tunachopitia. Lolote ambalo unataka kutuhusia.
Mimi ninachotaka kuambia ni tu ni mshikamano. Na mshikamano huzaliwa na upendo. Penye upendo lazima mtakubaliana, mtashikamana, na mkishashikamana mkakubaliana, mtasonga mbele. Unapokuwa na upendo, maana yake unajiona wewe ni hivi, nikikuangalia wewe na kuona ni mimi. Linalokukwaza wewe ni linanikwaza mie. Lile ambalo sitaki mimi kufanyiwa na wewe hutaki kufanyiwa. Lile ambalo mimi nataka nifanyiwe na wewe unataka ufanyiwe. Kwa hiyo upendo ule ukiingilia hapa, mshikamano utakuja, makubaliano yatakuja, amani itatamalaki. Na amani ikitamalaki, haya mengine ya utekelezaji yanajipa yenyewe tu. Watu watakwenda kulima, watu watakwenda kufanya biashara, watu watakwenda kuvua samaki, watu wataenda kuchimba madini, watafaidika. Lakini kama hamna upendo, hamtakuwa pamoja, mtavurugana. Utaenda shamba mzee, utaenda kuchimba, utaenda kuvua, utaenda kufuga.
Hauwezi kwenda shamba. Uendi. Uvue.
Upendo na utamalaki. Mtu asikudanganye kwamba mimi mbabe, mimi nani, hata kidogo. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kiko makini sana kwenye hayo mambo. Kinakwenda pamoja na nini kinatakiwa na wanachama, lakini na wananchi kwa ujumla. Na hii si kwamba limeanza leo.
Hata kabla ya uhuru, unakumbuka TANU wakati inapambana na wakoloni kutaka uhuru, kulikuwa na mkutano kule Tabora, unakumbuka? Wa kura, unaitwa kura tatu.
Wa kura tatu.
Wengine walikataa kabisa, hatutaki, hatutaki. Kura tatu ilikuwa ya Mhindi, mweusi na mzungu. Hata hii nchi sio wazungu, sio Wahindi, sisi ni watu tunataka utawala. Mwalimu akaambia, sikilizeni, hapa tumewekewa mtego na wakoloni ili tuvurugane. Maanake utakataaje? Hata Waasia wapo tu hapa, utawakataa?
Uwezi.
Wazungu wako tu hapa, utawakataa? Na sasa njia ya kupenya, tuinyamazishe hiyo hoja ya wakoloni, kwa sababu wenyewe wametutegea hapa ili tugawanyike. Kuinyamazisha, tukakubali kura tatu. Baadhi ya vyama wakati ule tulikuwa na vyama vingi viligomea vikaondoka, lakini TANU ilishinda kwa kishindo. Kwa sababu gani? Wote hawa waliona TANU ni mwenzetu, Waasia TANU mwenzetu, wazungu TANU ni mwenzetu, Waswahili TANU ni mwenzetu. Ikashinda kwa kishindo. Unaona, mkiwa pamoja mtashinda.
Naam.
Lengo lenu ni hilo moja. Kwa ndio maana CCM siku zote inataka makubaliano, majadiliano, tukubaliane, tusonge pamoja.
Asante.
Nimshukuru kiongozi wetu wa sasa Mama Samia kwa sababu anaenda kwa utaratibu huo wa kuunganisha jamii.
Naam.
Kwa nguvu hiyo atafanikiwa tu, kwa sababu na anaamini, unamuona kabisa kwenye macho yake anachokifanya anakiamini, na ile imani yake, kwa sababu ya huu mshikamano anaoleta upendo ndani yake, atakwenda vizuri tu, nchi yetu itatulia tu. Hizi kelele zote za kawaida lazima ziwepo, lakini kiongozi lazima uwe mvumilivu kama yeye. Anarushiwa madongo, anarushiwa wakati mwingine kejeli mpaka unasema huyu ni Mwafrika kweli, anaweza kuzungumza neno kama hili kwa mama? Unajua tamaduni zetu, huwezi kuzungumza tu kila jambo, hasa kwa mwanamke mtu mzima. Lakini yeye anasema ngoja tuende tukafanye. Kwa kweli analitendea haki taifa letu.
Asante sana. Ni Dr. Ibrahim Msengi, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM NEC tangu mwaka 1987 hadi sasa. Aliwahi kuwa mkuu wa wilaya katika wilaya tatu kwa nyakati tofauti. Alianzia pale Babati, akaja Tanga na akamalizia Moshi kabla ya kuchaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Mimi nikutakia kila la heri. Jina langu ni Jafari Mponda, kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki. Kumbuka hii ni UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Tu Tanzania twaitakia heri.